E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, nazidi kukudondoshea elimu ambayo itakufanya uonekane mjanja katika kila sehemu unapopita, basi usiwe wa nyuma. Je, unawafahamu kabila la Wabanyankole? Banyankole ni moja ya kabila linalopatikana Uganda. Kabla hatujafika mbali, kama ni mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha basi umelike, umesubscribe, umecomment na kushare ili kusudi na wengine wapate elimu hii. Banyankole, kabila la Uganda lenye warembo wenye hadhi ya kufananishwa na malaika. Licha ya kuwa na wanawake na mabinti warembo, bado lina mambo ya kushangaza na kuwaacha walimwengu midomo wazi kutokana tu na tamaduni ambayo inaendelea kuyashikilia. Banyankole, kabila hili lina taratibu la kuwatoa mashangazi na wa kulala na wachumba wa mabinti zao. Hii tu ni kuhakikisha kwamba basi kabla mwanamke au binti yao hajaolewa na mwanaume fulani, basi wanajua kabisa kwamba huyo mwanaume atakuwa na uwezo mzuri wa kumfurahisha na kumridhisha mwanao katika swala la mapenzi au masuala la kitandani. Basi kabila hili linachokifanya, linamchukua shangazi wa mtoto basi na kumkabidhi mwanaume yule ambaye ameenda kumposa. Basi watakaa naye angalau watamfungia kwenye chumba angalau siku nzima, ili kusudi basi tu waweze kumjaribu na kuona uwezo wa yule mwanaume, ili asije akawa mwanaume suruali. Basi mambo hayo basi yanashangaza sana ulimwengu. Basi hebu fikiria vipi jambo hili lingekuwa katika nchi yako wewe hapo, mambo yangekuwaje? Mimi sina mengi ya kusema, nafikiri wewe hapo unaweza ukatoa maoni yako. Basi usisahau kulike, kusubscribe na comment na kushare na kutoa maoni yako juu ya kabila la Banyankole. Je, au kabila la Banyankole, vipi tamaduni hiyo ingekuwa ndani ya nchi yako, nini kingetokea? Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni yule yule mpashaji wako habari na mwelimishaji wako Mr. Africa.